De la Guinée.
Tanzania nafasi ya pili wakiwa na alama moja baada ya kwenda sare dhidi ya Ethiopia ambao wenyewe pia wapo katika nafasi ya tatu wakiwa na alama moja. Nafasi ya mwisho ipo kwa Guinea ambao hawana alama yoyote baada ya kupoteza dhidi ya DRC, na hapa wanatafuta alama ya kwanza. Kama watafanikiwa kupata, basi dakika 90 zitaamua. Kikosi cha Syli National kilivyoanza leo hii, Ibrahima Diakate akitokea upande wa kushoto, lakini Antoine Conte akitokea upande wa kulia. Ibrahima Kone bado yupo kikosini. Mabadiliko kadhaa yamefanyika, takriban wachezaji wanne ambao walikuwepo katika mchezo dhidi ya DRC. Abdoulaye Toure ambaye ndiye nahodha katika dimba la chini anaendelea kusalia miongoni mwa wachezaji muhimu kweli kweli kwenye kikosi chao. Moriba Kuruma ni miongoni mwa nyota wapya ambao wameanza leo hii. Mohamed Bayo katika safu ya ushambuliaji, Seydou Tiama kutoka Burkina Faso pia mwamuzi wa pembeni nambari 1. Fainali za 15 walishashiriki mara 14 hapo nyuma. Lakini kwa upande wa Stars kikosi ni Ali Salim Katoro anaendelea kuaminiwa langoni kama ilivyokuwa katika mchezo dhidi ya Ethiopia. Mohamed Hussein akitokea kushoto, Ibrahim Hamadi miongoni mwa walinzi bora kweli kweli yupo katika safu ya ulinzi. Faisal Salum Abdallah miongoni mwa nyota bora ambao wamefanya vizuri msimu uliopita wa ligi kuu na michuano mbalimbali. Yupo Mudathir Yahya akitokea kushoto, Novatus Dismas anayecheza Göztepe kule Uturuki akitokea kulia. Waziri Junior Shentembo akiwa anacheza juu katika eneo la kushambulia pamoja na Clement Mzize, nyota wa Young Africans huyu, na Edwin Balua miongoni mwa washambuliaji wanaotikisa bara la Afrika ama bendera ya Tanzania ili kufanya vizuri. Mohamed Bayo huyo. 2021 2022 kandanda imeanza katika uwanja wa Charles Konan Banny jijini Yamoussoukro. Ni Guinea Syli National dhidi ya Tanzania Taifa Stars, wote wakitafuta ushindi katika mchezo muhimu huu, dakika 9 muhimu huu wa kundi H. Mimi ni Kilo Finest Ibrahim Abdullah Ibra alikwenda kufanya Shalehe Pakwil yupo hapa vizuri, na mwamuzi akionyesha wapi anatakiwa kukaa. Ali Salim Akata Mohamed Kamara, jaribio lake limekwenda nje ya target, alinyosha lakini alichoweza kukifanya ni kurusha katika ukuta ule uliopangwa wa nyota wa Stars. Lakini Suleiman Morocco ndiye kocha kwa upande wa Tanzania Taifa. Haya, katika nafasi Faisal, katika nafasi nyingine wanamaliza biashara ya pili ni Mudathir Yahya Bas, Zanzibar Greatest anamlipa Zanzibar Finest, wote wananyanyua Tanzania. Hello, simu zinapigwa, simu zinapigwa, watapokea Syli National. Simu inapigwa na Mudathir Yahya Bas. Stars, bendera ya Tanzania ipo juu wakati huu ndani ya Yamoussoukro. Walifanya mzao wenyewe. Zanzibar Finest alipiga ya kwanza, mpira wa pili Zanzibar Greatest akaenda kuweka ndani ya net. What a mission, what a plan! Ulimkuta mpira katika njia na wanamaliza biashara. Ameshindwa kuifuata ya pili ya Zanzibar Finest, alikataa. Ya Zanzibar Greatest imejaa ndani ya net. Tanzania flag is up, bendera ya Tanzania inapepea, ipo juu. Mudathir Yahya Bas, moja ya viungo ambao walikuwa na msimu mzuri sana msimu uliopita ya ligi kuu. Faisal alifunga mabao 19 akiwa na kikosi chake cha Azam, lakini kwa upande wa Mudathir Yahya alifunga mabao 9 akiwa na kikosi chake cha Young Africans. Wote kwa pamoja wanaonesha makali yao ambayo waliyaonesha katika level ya club, katika national team. Hawa hapa miamba. Anashangaa Anashangaa mambo yaendi sawa, lakini ndo hivyo, Guinea wako nyuma, Stars 2 Guinea 1. Mwingine anaweza akashangaa, mbona huku mchana, mbona huku jua lipo, jioni na jua lipo. Ndo hivyo, Ivory Coast iko nyuma masaa 3. Anaondosha Mohamed Hussein. Haya, anajaribu kusogea Syli National, Moray Sila ameshindwa kubakisha eneo la kuchezwa. Moray Sila amefanyiwa madhambi Pascal Gaudens Msindo, na wakati huo wachezaji wakiwa wanazozana, hapana shaka itakuwa ni Kiingereza ndo kinawaunganisha, kama ni kuunganisha ni Kiingereza, lakini usimsemee mtu, hebu niache. Sikuta wachezaji wanajua Kifaransa vizuri na wanakipiga vizuri hapo uwanjani. Unaweza kumkadiria mtu, kumbe mtu anakizungumza Kifaransa vizuri, licha kwamba Tanzania sio francophone country, sio taifa linalozungumza lugha.
Matukio yote ya kijanja ambayo yanakuwa yanaendelea katika michezo mikubwa kote duniani, tunahakikisha kwamba tunakuhabarisha kwa usahihi kabisa yote ambayo yanaendelea katika viwanja mbalimbali, hususa katika soka football, kuhakikisha kwamba wewe unahabarika na kujua nini ambacho kinajiri katika michezo mikubwa. Kubwa la wewe kufanya ni kusubscribe hapa Soka HQ kwa ajili ya kupata update zote ambazo zinakuwa zinaendelea za michezo mikubwa mikubwa kote duniani, hususa ligi kama NBC Premier League, La Liga, Serie A, EPL, bila ya kusahau Bundesliga. Vyote hivyo tunakuhakikishia kwamba kila kinachoendelea katika michezo hiyo mikubwa basi unapata kwa wakati. Tunakuhabarisha kuhusiana na magoli yanayofungwa, nani amefunga goli dakika ya ngapi, lakini pia matukio mengine makubwa, kwa mfano red card, kadi nyekundu na kadhalika, ambayo yanakuwa yanaendelea katika michezo. Basi hapa Soka HQ tunahakikisha kwamba wewe unahabarika nayo, unafahamu kinachoendelea katika michezo hiyo mikubwa ambayo inakuwa inapigwa katika viwanja tofauti tofauti. Ungana na jamii ya wapenda michezo wote duniani kwa kusubscribe hapa Soka HQ kwa ajili ya kuhabarika na kupata taarifa hizo kwa undani kabisa. Kubwa ni wewe.